Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wafa rabi'u famarhaban bihilalihi qad aqbala al-is'adu fi iqbalihi. Shahrun bihi sa'ida az-zamanu fahaqquhu an yazdahi sharafan ala aqranihi. Lamma bada fi al-ufuqi nuru Muhammadin kalbadri fi al-ishraqi 'inda kamalihi. Nashara as-salama 'ala al-bariyati kulliha wa a'ada fiha al-amna ba'da zawalihi. Wa aqama sha'ban kana tilata 'umrihi mtakhabbitan fi jahlihi wa dhalalihi. La tahsabuhu bil-batshi qawwama sha'bahu au qadahu lilhaqqi fawqa qitalihi. Akhlaquhu ghazat alquluba bilutfiha qabla istilali suyufihi wa nibalihi. Wallahi ma fil khalqi mithlu Muhammadin fi husni siratihi wa samhi khisalihi. Salla alayka Allahu jalla jalaluhu wa habaka sabigha fadlihi wa nawalihi. Ndugu watukufu wa Islam, Shekhe wangu Sheikh Rashid amenisimamisha mbele yenu, mbele ya shekhe wangu mwingine Shekhe Mkoyogole. Wallahi nakosa cha kuzungumza mbele ya shekhe wangu mwingine ambaye pia sina hata Subhanal Malik Qudus. Kwanza niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Makamu ni makubwa mno, lakini kwa sababu ni amri iliyotoka kwa shekhe wangu, hapana budi nisimame na niseme chochote. Mmoja katika watu alisema, innahum qalu wa khairul qawli qawlul arifin, wamekwisha sema mabwana, na kauli bora ambazo zinastahiki kufuatwa na kufanyiwa kazi ni zile kauli ambazo zimesemwa na mabwana wakubwa. Fadilatu Sheikh Mnyimaki amekwisha sema, amemaliza. Kauli bora na za kufuatwa ni hizo, lakini kwa vile ni amri, mimi niseme tu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatuna uwezo wa kumwelezea mwanzo mpaka mwisho katika muda mfupi huu ambao tumepewa, lakini hebu tumjue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kidogo tu, lakini tumjue Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia mafundisho yake na kupitia maadili ambayo ametuletea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho ambayo ametufundisha ni kuwa wazalendo, na hili ni swala ambalo tumeelezewa muda mfupi hapa: kuipenda nchi yetu, kuyapenda mazingira yetu, kuzipenda familia zetu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa ni mbora na ubora wake ukaanzia katika familia yake. Hata mimi mtume wenu ni mtu bora sana, lakini ubora wangu umeanzia katika familia yangu. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye tunaishi naye Katika maisha yetu tukiwa tunamtangaza na kutaja sifa zake, iwe katika kutaja sifa zake na kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuyakumbuke maadili yake na tabia zake njema. Kukumbuka maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tukaishi nayo katika maisha yetu, ndio itakuwa ni sababu ya kupatikana kwa amani na ni sababu ya kupatikana pia usalama katika kila matendo yetu. Na ndio tukiangalia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni watu waishi wakiwa wanakula vyakula vya halali, wanafanya majambo ya halali, maisha yao wanayapeleka kihalali, wavae mavazi ya halali. Na hata akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkitaka maombi yenu yakubalike, basi hakikisheni mnavyokula ni vya halali, mnavyotumia ni vya halali. Al-Imamu At-Tustari ambaye ni katika mang'weng'we wa tasawuf, huyu bwana alisema akiwa anazungumzia misingi ya tasawuf, usulu as-sufia saba. Akasema huyu bwana misingi ya usufi ya mtu kuwa mwanatasawuf ni mambo saba. Jambo la kwanza akasema at-tamassuk bikitabillah, kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili akasema waliqtidau bisunnati rasulillah, kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu akasema ya kwamba al-aklu al-halal, ni kula vyakula vya halali. Kwenye kula vyakula vya halali haimaanishi vyakula kama vyakula tu, bali kuishi katika maisha yako ukiwa unatengeneza vitu vya halali. Kama ni kupata watoto ni kwa njia halali, umepata kipandwa kwa njia halali, umejenga nyumba kwa njia halali, umevaa mavazi yako kwa njia halali. Watu wakifanya mambo ya halali, hatuwezi tukaona wezi, hatuwezi tukaona majambazi, hatuwezi tukaona watu wenye dhulma. Hii yote ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, innahum qalu, hawa mabwana wamekwisha sema na wamemaliza. Wa khairul qawl qaulul arifin, na kauli zenye kufuatwa ni kauli za hawa mabwana, tufuate kauli zao, na mimi sina la kusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.